Naitwa Kariko Mwangi aka Bazoo, chairman wa Matatu Owners Association in Nakuru County. Nimesimama hapa kutoa taarifa na pia kujulisha na kulingana na vile kumekuwa na matatizo ya ongezeko la bei ya diesel na mafuta kutokana na ile vile ilitangazwa na waziri wa kawi siku 3 ambazo zimeisha ya kwamba organization zote ambazo zinatetea wale watumishi wa petroli na diesel katika Kenya ya kwamba tumeamua na imekubaliwa ya kwamba kutakuwa na mgomo kuanzia today at midnight katika Kenya mzima kwa gari zote ambazo zinafanya kazi ya usafiri kuanzia motorbikes, tuk-tuk, taxis, matatu zote, magari za kubeba mizigo na mabasi, kutokana na ongezeko la bei ya mafuta ambayo imeongezwa kwa bei kubwa sana. Mnajua ya kwamba mwezi mmoja ulioisha bei ya mafuta na diesel iliongezewa. Juzi siku 3 ambazo zimepita imeongezewa kwa diesel imeongezewa kwa shilingi 46 kwa lita, petroli imeongezewa kwa shilingi 16 na senti 70. Kwa hivyo sisi tumeonelea ya kwamba lazima tuungane na Wakenya wale wengine, manake wewe ukisukumwa, mimi nimesukumwa, mtumiaji wa gesi amesukumwa, mnunuzi wa sukari na majani chai, mnunuzi wa mchele na unga vile vile amesukumwa. Kama vile mnajua ya kwamba diesel na petroli is a necessity, it's an essential commodity in our country na we cannot live without it. Serikali imeongeza tax kwa njia kubwa sana, imefinya Wakenya, mzigo imekuwa mkubwa, punda ameshoka, nauli imeongezeka na hali mapato ya Wakenya iko chini sana. Mahali popote ambapo wanafanya kazi, ukianzia wale wako katika uajiri kwa serikali na mashirika, they are overtaxed by 40%. Kwa hivyo serikali inaendelea kutufinya. Serikali hii it's not living to its promise. Institutions zote zimeharibika, gharama ya maisha imeenda juu, matibabu imeenda juu, shule imeenda juu, na hali wapangaji pia wanafinyika kwa rent, na hali ni ile ile. Serikali ilitudanganya ya kwamba ni ya mahasla, ni ya mama mboga, ikatupiganisha na dynasties, lakini it has taken over the role of the dynasties which it wanted to show Kenyans as if they are enemies. Sasa sisi tunasema ya kwamba tuungane sisi pamoja wa Kenya. Tunajua itakuwa ni chungu sana kwa wale ambao wanategemea katika usafiri ule. Bei ya nauli imeongezeka, wasafiri wanaumia, watoto hata kwenda shule bado gharama imeongezeka kwa sababu wanalipaga fare, na vile diesel na petroli imeongezeka, wazazi wameongezewa bajeti ambayo haikuwa katika mipango hiyo. Kwa hivyo sisi kama wafanyibiashara wa idara hiyo ya usafiri katika Nakuru County, SACCOs zote na individual matatu owners na wale wengine wanadili na katika public services service, ya kwamba tuungane pamoja ili tushikane pamoja na Wakenya wale wengine, tuambie hii serikali tumekataa, tumekataa, tumechoka, tumeumia, tumeumizwa. Sisi sasa tunakaa kama watumwa katika nchi yetu. So we are saying tomorrow it will be a total shutdown in businesses, in matatu industries. We want all Kenyans to stand united as one so that we can be able to be listened by this government which does not recognize the existence of the citizen of this country. Tunataka bei ya mafuta Na diesel iangushwe, maanake Wakenya hawawezi weza kustahimili hiyo shida, hiyo matatizo, hiyo ugumu ya hiyo gharama. Na tunataka kusema ya kwamba at the national level wale organization ambazo zinatetea usafiri mahali watasema tufike, tutafika mpaka mwisho, ili hii serikali iweze kusikia vile inavyoumiza Wakenya, because it does not recognize Kenyans until when it is forced to do so. Mimi najua itakuwa ni uchungu sana kuanzia kwa watoto wetu na wajukuu wetu ambao bado wako katika mashule, especially in the urban centers, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo tunataka kusema pole kwa sababu hiyo, lakini to achieve democracy is very painful. We have to bear this pain, all of us. Kwa hivyo mi nataka kusema hata wale watu ambao wanafinywa na usafiri, wengine wakienda hospitali, wengine wakirudi kwa kazi penye wanakuwa, halafu kufika katika stages wanakosa, wanakuta bei ya usafiri imeongezeka. Wajue sio sisi, wajue hii ni Zakayo, wajue hii ni Kasongo, wajue hii shida yote inapatikana ni uongozi wa serikali ya Ruto, kwa sababu hata vile wale viongozi wetu, starting with the governors, the senators, members of National Assembly, the Senate cannot speak on behalf of the oppressed Kenyans. Kwa hivyo tunasema let them raise up to their mandate, let them speak for the interest of the Kenyan, because Kenyans are dying. Kenyans are dying. Kenyans are oppressed. Bei ya gharama na kila kitu imeongezeka, vile mafuta imeongezeka, Wakenya wanatarajia bei yao ya kila kitu, hata chakula ya kukula bado itakuwa na gharama. Kwa hivyo naomba waungane mmoja kutoka hawkers, manamba wenyewe, Kamagera, madereva na hata wale ambao wanapata riziki yao kupitia kwa kufanya biashara na watu wa matatu, wasimame, tuungane pamoja ili tuweze kupigana na jambo hili. To continue oppressing Kenyans. Tunataka bei ya mafuta iangushwe. Tunataka bei ya mafuta ifanye nini?
Iangushwe.
Tunataka bei ya diesel ifanye nini?
Iangushwe.
Ili Wakenya wasiendelee kufinyika. Na hii si maneno ya siasa. Hii ni maneno ya njaa. Hii ni maneno ya mahitaji. Hii ni maneno ya Wakenya kuumia. Tunataka serikali, kwa sababu hata hii ushuru yote tunalipa, it's not going toward developing this country. It's going to individual pocket for those who are corrupt. And that's why we are saying this government come 2027, the 10th of August, must go home.
Nyumbani mapema.
I think that's all.
One down.
Nani mwingine anataka kuongea?